Mambo vipi? Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Karibu katika nukuu inayosema mambo 9 ambao wanawake wamewazidi wanaume. Katika maisha kuzidiana ni jambo la kawaida. Kuna vitu ukifanya uchunguzi utagundua wanaume wamewazidi wanawake, lakini pia kuna vitu ukichunguza utagundua pia wanawake wamewazidi wanaume. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Moja, wanafahamu kiundani zaidi kwamba nani ni baba halisi wa watoto wao. Namba 2, wanahuruma sana. Kuna wakati wahurumia hata watu wasiowajua, na mara nyingi huruma hiyo imekuwa ikiwapeleka pabaya. Wamekuwa wakitendewa vitu ambavyo hata kuamini wala wasingeweza kudhani kwamba wangetendewa hivyo. Tatu, wana uwezo wa kuishi na kupendeza muda wote bila kuwa na kazi wala biashara yoyote. Hata ukiamua kumchunguza huwezi ukajua ni kwa namna gani anaendesha maisha yake. Yawezekana jinsi walivyo, kuna wakati jamii inaamua kuwahurumia na kuwapatia vitu ambavyo wanakuwa wakivikosa. Nadhani hivyo. Nne, wana uwezo wa kupritendi kwa muda mrefu zaidi, hasa kwenye mapenzi. Hata ikitokea kwamba hakupendi, lakini atajitahidi kwa namna moja au nyingine, anaishi vizuri na wewe. Usije ukashangaa, inaweza ikatokea mtu ampendi lakini akamzalia hadi watoto. Huo ni uwezo wa ajabu kwa kweli. Tano, ni wepesi wa kupenda na wakipenda hupenda kweli. Ukiwachunguza wanawake walio wengi wana real love. Hadi ukimkuta mwanamke amekuwa ni mtu ambaye hajali, ni mtu wa matukio mabaya, ni lazima kuna vitu alivyofanyiwa sivyo. Lakini walio wengi wamekuwa na real love, wamekuwa ni watu wa kusamehe na kujenga jamii bora. Sita, wana uwezo wa kubadilisha tabia ya mwanaume muda wowote, hasa huyo mwanaume akiwa penzini. Usiulize kivipi, lakini ukweli ni kwamba hata kama huyu mwanaume ni gaidi, jambazi sugu, akikamatika katika penzi anakuwa hana ujanja. Ndio maana kama unakumbuka hata Osama bin Laden alivyokuwa anakamatwa alikuwa amezungukwa na watoto wa kike, kwamba kumbe katika dunia yetu hii hakuna mwanaume aliye mjanja kwa mwanamke. Saba, kwao nywele na kucha ndo vitu vya kwanza kufikiria wakitaka kutoka, japo sio wote, lakini walio wengi sana. Kama na uwezo, hata acha nywele zake ziwe chafu, hata acha kucha zake ziwe hovyo, atajitahidi kuziweka katika muonekano bora zaidi. Nane, hata mwanamke awe maskini kiasi gani, lakini kwenye swala la nguo sio watu wa kurudi nyuma. Wanawake walio wengi wana nguo nyingi kuliko wanaume. Atajitahidi kwa namna yoyote ile kupambana awe na nguo nyingi. Akishindwa za bei ghali, atajitahidi basi apate hata za bei rahisi, lakini mwisho wa siku awe na nguo za kubadilisha tofauti tofauti. Tofauti na vile ambavyo alivyo mwanaume, anaweza kaa na nguo tatu au moja akavaa kwa muda mrefu zaidi. Tisa, wanawake ni wasafi kuliko wanaume. Hata ukitaka kubisha kauli hii, kama wapo wanaume basi ni kwa asilimia ndogo, lakini asilimia kubwa wao wameumbiwa hali ya usafi, hali ya kupendeza, hali ya kuonekana, hali ya kuvutia. Ndio maana mara nyingi huwa wanajitahidi kujiweka katika mazingira ambayo ni ya kupendeza zaidi. Asante sana kwa kunifuatilia mwanzo hadi hivi sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.